Wacha kurukutanta mantetele. Lililonileta hapa ni huyo uliyemvundika ndani, mtoto hapa Shambe. Huyo mtoto hana hatia ya aina yoyote ile. Sasa ni vyema ungemtoa ili aendelee na shughuli zake kuliko kukaa naye ndani tu.
Wewe kama nani? Wewe kama nani? Unapenda kuingilia kwenye shughuli za watu. Unapenda kuniingilia kwa kila ninachofanya. Unajifanya wewe shababi. Toka basi tuone. Angalia. Chunga sana kinywa chako. Eti mtoe mtoto wa Shambe.
Kwanza nitangulize samahani sana bi mkubwa.
Bila samahani.
Wanasema kwamba mkubwa hakosei. La, mimi naamini mkubwa anakosea, lakini kwenye ukubwa kuna tofauti ya madaraja tu. Kuna msiba ulitokea wa dada yetu Zuhura, na siku hizi 2 3 4 nyuma hapo nikasema kwamba nije nikupe hizi taarifa, huenda mama yangu hakuwa nazo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Adela, sikiliza. Mimi nakupenda na naomba unikubalie basi. Ndo mama, ndo maana nasumbuka kukufuatilia na kupepepe. Nakupenda niamini basi.
Emwe baba kwa na mshipa wa aibu basi. Siku tatu zenyewe hazijafika hapa nimetoka kufiwa. Alafu unasema eti unanipenda. Hivi wewe kweli una akili wewe?
Msiba kitu gani? Aliye kufa ameshakufa, tumeshamzika.
Pole sana.
Asante.
Mimi taarifa nilikuwa nazo, nilizipata juu juu, lakini ila nilikasirika sana. Unajua kabisa mimi ndio mama yenu mkubwa niliobaki wa pekee. Nimeshangaa mimi kuto kuujua huu msiba kiundani, au wewe kutoka au kumtuma mtu aje kwangu. Iliniuma sana.
Nikubalie basi, achana na mambo ya misiba hayo.
Eti msiba kitu gani? Hivyo unajua maana ya msiba ni nini? Ushawahi kufiwa wewe?
Ina maana wewe uniamini?
Hebu niache bana. Kwanza wewe una malengo na mimi nishakuona. Ungekuwa na malengo na mimi usingekuwa unanisumbua.
Nikaona wanangu mmenitenga. Niliumia sana baba.
Ndio maana nikatanguliza samahani sana bi mkubwa.
Sana.
Nilighafilika. Unajua msiba sio kusema ni sherehe, kuna wakati utaletewa hata kadi. Hapana, ni ghafla ghafla tu.
Najua.
Sasa sijui ni mawazo, sijui ni kitu gani mpaka imesababisha nimeshindwa hata kukupa taarifa na kupatia leo hii taarifa mama yangu.
Ila haina shida mwanangu. Mimi najua ulichanganyikiwa na ulikuwa peke yako, na msiba sio kusema sherehe labda unapanga, ile imetokea ghafla. Pole sana mwanangu.
Niache.
Adela.
Hebu achana na mimi bana.
Adela. Kumbe unijui. Mimi wananiitaga king'ang'a king'ang'a. Na ng'ang'ania mpaka bababaka basi. Mapepepe mapema.
Wala usijali kwa hilo, nimekusamehe babangu.
Na nilisikia kwamba Chagama amerudi.
Amekuja. Naona tena amempata wa kuzurura mwenzie.
Sasa nini? Ne mama uishi maneno watende ndani.
Adela.
Ila wachawi wa kijiji hiki, yaani wanaloga mchana kweupe, hata aibu hawaoni. Jamani.
Mama kijacho umependeza mwenyewe na tututu na tumbo lako. Vipi tena?
Hivi wewe babushka unanitafuta nini wewe?
Kuna nini kwanza?
Kwa unajifanya hujui eh? Unachokitangaza huko mtaani unajifanya ukielewi.
Kuna nini? Kuna nini sasa? Sema na kusikiliza jamani mama.
Kwani mimi na wewe tulikubaliana nini?
Wifi. Wifi. Vipi, una tatizo gani? Mbona umelala sehemu kama hii?
Kusema kweli wifi, mimi siko sawa, nimemuona marehemu kakaangu.
Imekuwaje kwani?
Mimi na wewe tulikubaliana unanipa mimba na unafuata maisha yako na mimi unaniacha na maisha yangu.
Hata kama damu nzito kuliko mama maji. Kwa hiyo unataka kunirudishia mimi mimba yangu au?
Naomba unisikilize kwa umakini. Naomba ukae mbali na maisha yangu. Sitaki uniharibie maisha yangu, umenielewa eh? Na kuonya kwa mara ya mwisho. Hizi taarifa zikifika kwa mume wangu.
Tulia kwanza. Tokea lini mtu aliyekufa akarudi? Tatizo lako wifi, unamwaza sana kaka yako. Na mimi najua hali unayopitia kwa sasa. Kutokana wewe na kakako mlipendana sana. Lakini punguza mawazo. Hata kama ukimwaza vipi hawezi kurudi, utaishia kujiumiza tu wifi yangu. Umeona sasa mpaka unamuona.
Wifi, hizo ndoto. Nimemwona kabisa kakangu kwa macho yangu mawili mimi kaniita. Hizo ndoto wifi.
Tutaonana wabaya.
Nikuharibie vipi tena? Kile kibabu kingeweza kukupa mimi mimba? Kingeweza? Hiyo ya kwangu tu. Kama vipi nirudishie? Unasemaje?
Wewe usikie, akili yako ngumu. Sasa kitakachokukuta tusije tukalaumiana, maana nishakuonya. Naona usikii. Sasa endelea.
Tulia, tulia hivi, sawa? Uko sawa?
Siko sawa, kichwa kinaniuma.
Twende ndani ukapumzike.
Wewe nitumbulie mimacho yako hivyo hivyo.
Hi? Kameenda. Mama maji mazito kuliko da. Nimechapia tena. Damu nzito kuliko mama maji. Mimba yangu itabaki kuwa ya kwangu. Utataka utake usitataka usitake. Fake ni bleach mapepepe mapema kwa baba kwa pale.